Naitwa Grace Quintini, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mbinga. Halmashauri yetu ilianzishwa rasmi mwaka wa 2015. Wakati huo tulikuwa na makusanyo kidogo sana ya mapato ya ndani. Tulikuwa tukikusanya kuanzia milioni 600, baadaye tukaenda milioni 700, na kuanzia mwaka wa 2018 tuliongeza vyanzo vya mapato na pia tulikusanya ushuru wa huduma, service levy, kwa wingi zaidi, tukaweza kufikisha bilioni 1. Mpaka sasa hivi mwaka huu wa fedha 2020/21 tumeweza kukusanya shilingi bilioni 1.3. Na halmashauri yetu tulianza kwa juhudi kubwa sana kuweza kutoa huduma hasa kwa wananchi. Tumeweza kujenga zahanati 11 kwa kupitia mapato ya ndani pamoja na michango ya wananchi na pia michango kutoka serikali kuu. Pia tumeweza kufungua shule 4 za sekondari kwa mpigo, na sekondari hizo ni shule ya sekondari ya Lamata, sekondari ya Kilimani, sekondari ya Kagugu pamoja na sekondari ya Ruwiko. Na pia tumeweza kusajili shule za msingi 3 kwa mpigo. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa nyumba za watumishi pamoja na ofisi yetu ya halmashauri ya mji. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa kutuwezesha kujenga ofisi ya jengo la utawala pamoja na nyumba za watumishi, ambapo sasa hivi watumishi wanaishi katika makazi bora na pia tunafanya kazi katika mazingira bora. Pia niendelee kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6, kwa nia yake ya dhati ya kutaka kuendeleza mji wetu wa Mbinga. Mji wa Mbinga ni kati ya miji midogo ambayo ipo katika mpango wa kuendelezwa katika mwaka wa fedha 2021/2022. Katika halmashauri yetu ya mji wa Mbinga, serikali yetu ya awamu ya 6 imedhamiria kuendeleza mabarabara ya lami ya kiwango cha lami katika mji wetu wa Mbinga. Tutaendeleza mabarabara ya kiwango cha kilomita 20 na pia tutakuwa na ujenzi wa ofisi, tutakuwa na ujenzi wa soko la kisasa, pia tutakuwa na ujenzi wa stendi kuu ya mabasi na pia ujenzi wa maegesho ya magari makubwa pamoja na ujenzi wa soko kubwa la wakulima. Kwa hiyo katika miaka 5 inayokuja tunatarajia mji huu utakuwa umekua sana na utakuwa miongoni mwa miji mikubwa Tanzania. Tumeweza kupata hati safi kwa mfululizo. Na hati safi inatokana na usimamizi mzuri wa matumizi ya mapato yetu ya ndani pamoja na ukusanyaji. Katika mapato ya ndani tunayoyakusanya, tunatenga asilimia 10 ya mapato yetu ya ndani kwa ajili ya kuwawezesha vikundi vya wakina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Nampongeza Rais wetu wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa nia yake ya dhati ya kuiletea nchi yetu maendeleo. Wito wangu kwa Watanzania, tuendelee kumuunga mkono, na sisi kama halmashauri ya mji wa Mbinga hakika tupo tayari kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama halmashauri ya mji wa Mbinga hakika tupo tayari kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.